Makofi ya kutosha. Kamishna anacheza, wewe ucheze. Tikisa mwili kidogo. Aha. Aha. DJ, tuongeze muziki bwana. Umeme unatosha. Twende. Aha. Vigelegele kwani hamna? We.
Waliotangulia wameongea yote yaliyokuwa yameandaliwa kwenye hotuba. Sasa mimi naomba nisisome kama ilivyo. Badala yake niongee kwa kifupi tu yale ambayo naona ni ya muhimu. Kwanza, mdahalo wa aina hii ni wa aina yake na wa kipekee katika mawanda ya elimu hapa nchini. Niseme kweli, ni mdahalo wa kipekee wapendwa, muelewe hivyo. Na kama alivyotangulia kusema, jisikie huru kuchangia kadri unavyoona inafaa kwa ajili ya mustakabali wa maisha yako mwenyewe, maisha ya jamii yetu na maisha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, wapendwa, ni ya muhimu mno nyakati hizi, pengine kuliko nyakati zingine zozote. Narudia, elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ni ya muhimu sana nyakati hizi, pengine kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya nchi yetu. Elimu ya watu wazima, nianze na hiyo, ilivyotazamwa miaka iliyopita 100 au karne zilizopita, siyo elimu ya watu wazima ya leo. Elimu ya watu wazima ya leo hailengi tu kilimo bora cha pamba, kilimo bora cha migomba, ufugaji wa samaki, ufugaji wa kuku na kadhalika. Stadi hizo ni muhimu uwe nazo, lakini yako mengine ya muhimu ambayo kama mtu mzima wa kizazi hiki cha utandawazi lazima uyaelewe. La kwanza ambalo ni mtu mzima, kama kwa mtu mzima lazima ajue malezi bora ya watoto katika zama za utandawazi. Watoto ni rasilimali kuu na ya pekee kuliko zingine zote ambazo Mungu ametujalia kuwa nazo. Mtu mzima lazima ajue kuwalea watoto wake ipasavyo ili aweze kuwa mtoto atakayeishi kwa mafanikio katika jamii, katika familia na katika taifa kwa ujumla. Kwa hiyo malezi ni sehemu ya elimu ya watu wazima. Muhimu kila mtu mzima ajue kulea. Nifanyeje kumlinda mwanangu na mitandao na maudhui ya hovyo yanayoharibu watoto? Nifanyeje mimi? Nifanyeje kumlinda na watu wanaoanzisha mambo ya hovyo yasiyokubalika katika nchi yetu? Mtu mzima lazima ajue kumlea mtoto ipasavyo ili mtoto liwe jembe kwa taifa letu. Jambo la pili kwa mtu mzima wa leo ni lazima ajue mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Ajue nikifanya hivi na hajiharibu mimi na kizazi kijacho. Ndio maana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa champion wa nishati safi Afrika. Lengo lake mazingira yetu yawe safi. Unatoka nje, maua, nyasi, vipepeo, mijusi, kenge, kobe, kila kitu, flora and fauna wanaonekana kwenye mazingira yetu. Nishati safi. Na si nishati safi tu, pia matumizi ya tunachoita kilimo hai. Kilimo hai ni kilimo ambacho kinaepuka matumizi ya mbolea za kemikali ambazo zinaharibu udongo. Badala yake unalima kutumia mbolea ambazo hazina kemikali, ikiwemo majani yaliyokauka, zikiwemo nyasi, ikiwemo samadi. Inaitwa unatunza afya ya udongo, afya ya udongo. Kwa hiyo mtu mzima ajue hivyo, ili kaeneo kake kabaki hivi kanang'aa. Kila mwaka akilima anavuna, kila akilima anavuna. Sio unavuna kwa miaka mitatu, mwaka wa nne hakuna mazao, kumbe ni makemikali uliyoweka kwenye udongo. Mtu mzima ajue kilimo hai na matumizi ya nishati safi. Kingine, mtu mzima asiachwe nyuma teknolojia. Matumizi ya kasimu, simu na anajua, mitandao ya kijamii anajua, kwenye laptop akiweza anabonyeza bonyeza anajua, Asiachwe. Kuna ulimwengu unaoonekana siku hizi na ulimwengu usioonekana, the virtual world. Kwa hiyo lazima mtu mzima aishi kwenye ulimwengu huu unaoonekana na ule usioonekana. Akijifungia ulimwengu unaoonekana hataweza kufanikiwa. Kwa hiyo teknolojia kwa mtu mzima ni muhimu, nayo aweze kuijua. Kingine, elimu ya uraia. Uraia, aijue Tanzania na uzuri wake na ajue kuielezea. Ajue Tanzania ina mti mrefu wa kwanza Afrika. Ajue Tanzania ina simba weupe. Ajue Tanzania ina simba wanaokaa kwenye miti juu. Ajue Tanzania ina madini pekee Tanzanite. Ajue Tanzania ina vyura wanaobeba mimba na kuzaa watoto kunyonyesha. Ajue Tanzania ina ziwa la pili kwa ukubwa duniani. Ajue Tanzania ina ziwa la pili lenye kina kirefu duniani. Ajue Tanzania ina mlima mrefu wa kitropiki lakini juu na miujiza una barafu. Ajue Tanzania imejaa mbuga za wanyama za kushangaza. Mtu mzima ajue hayo na awaambie watoto wake. Watoto wakuwa wanaiona Tanzania, wanaipenda Tanzania, wako tayari kuifia Tanzania, wanaihubiri kokote waendako nchi yao Tanzania, wanaipigania nchi yao Tanzania usiku na mchana, na wakubali kuiharibu nchi yao. Natamani watoto mlioko hapa, vijana mlioko hapa, mjue uzuri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wako tayari kwenda muungano, kufa na kupona. Wako tayari, nasema kwa kumaanisha, kila mtu amaanishe, penda nchi yako, kufa na kupona. Hakuna nchi nzuri kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nitaongea hayo mpaka naondoka duniani. Hakuna nchi nzuri kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Penda nchi yako, jisikie fahari, vaa Kitanzania, kula Kitanzania, ongea Kitanzania, tembea Kitanzania, lala Kitanzania. Ije mvua lije jua, nitakula Kitanzania, nitavaa Kitanzania, nitaongea Kitanzania, mitindo ya Kitanzania, kutembea Kitanzania, kulala Kitanzania. Sio kulala lala Tanzania huyo. Mungu anajua alivyoipenda nchi yangu na watoto wetu. Sijui niseme nini munielewe. I just can't understand. How should I communicate this so everybody can understand what I mean? I love Tanzania passionately. Huyo ni mtu mzima huyo. Nimetaja tu baadhi. Mtanzania pia huyo mtu mzima ni lazima ajue ya kwamba malezi ya watoto hayakamiliki bila ushirikiano kati ya jamii na shule. Mtu mzima huyo, ukimwambia njoo shule, hata umwambie njoo shule, yeye mwenyewe anakuja shuleni. Shule na jamii ziwe hivi. Mtu mzima huyo anaelewa kwamba mimi silei peke yangu, shule ni ya muhimu, yeye na shule wako hivi. Mtu mzima huyo. Family school partnership, familia na shule wameshikamana hivi, ndio mtu mzima huyo. Sasa namalizia sasa kwenye elimu nje ya mfumo rasmi. Vijana wangu mlioko hapa, nataka niwaambie neno moja tu hili. Mmekuja hapa kutoa mawazo yenu kuhusu mfumo au utaratibu mzuri wa kufanya mafunzo ya kupata ujuzi na aina mbalimbali za ujuzi ambazo mnaona ni muhimu kwa ajili ya Tanzania katika kutekeleza maandiko mbalimbali ikiwemo sera yetu ya elimu na mafunzo 2014-2023, mitaala yake, ikiwemo mikakati yetu, mipango ya maendeleo yetu na dira yetu ya taifa 2050. Katika kutekeleza hayo yote, tena kuna kitu kimoja nimekumbuka. Mtu mzima pia nimegundua kuna changamoto moja, afya ya akili. Nisiliache hilo. Afya ya akili hilo linaungana na hii elimu nje ya mfumo rasmi. Wote afya ya akili ni muhimu. Afya ya akili, na siku hizi kuna kitu wanaita psychology of forgiveness. Psychology of forgiveness. Afya ya akili, niwape siri moja. Afya ya akili inaanza na kutambua kwamba sifa kuu ya dunia hii ni changamoto. Narudia tena hilo, msisahau mpaka mtakapoondoka duniani.
Sifa kuu ya dunia hii kwa aliyezaliwa mwanamke au mwanaume, sifa kuu ya dunia ni changamoto, challenges. Kwa hiyo ukiwa duniani ujue changamoto haziepukiki. Kwa hiyo ukikutana changamoto, kijana wangu, usiseme sikutegemea, hata wewe unanifanyia hivyo, hata wewe. Sio useme hivyo, ujue umeanza kuharibu afya yako ya akili. Changamoto ni lazima. Changamoto za kuhusu mfuko, changamoto za kijamii, changamoto za kielimu, changamoto za kiuchumi na kadhalika. Ukikutana na changamoto yoyote, ujue ndio sifa kuu ya dunia. Kwa hiyo tulia, tulia, halafu pambana na hali ya changamoto ulionayo ukiwa na amani na mwenye kutulia kimawazo, njia lazima itapatikana. Hebu ngoja nirudie hilo sentensi, mtu kama akielewa atakuwa na amani. Sifa kuu ya dunia ni changamoto. Nikikutana changamoto nisishituke, nisishangae, nikasema sikutegemea, sikutarajia. Sifa kuu ya dunia ni changamoto. Nikikutana nayo nitulie moyoni, niwe na amani. Na nikiwa na amani nitafakari ni njia gani mwafaka ya kupambana na changamoto yangu ili nisonge mbele. Na katika kila changamoto, changamoto ni daraja la mafanikio katika maisha yetu. Changamoto ni daraja la mafanikio katika maisha yetu. Ukikutana nayo mtukuze Mungu. Iko njia ya kupambana nayo na unatoka unang'aa mbele. Vijana, mmenisikia eh? Sio unachanganyikiwa mpaka kama ni hivyo mimi basi na kwenda kununua kamba. Wewe, changamoto ndio sifa ya dunia, ndio sifa kuu ya kuishi duniani hapa. Hata mimi nikitoka hapa changamoto, hata nikitoka hapa tu nitakumbana nayo hapo nje. Hata ukitoka humu inakusubiri changamoto. Kwa hiyo uwe na amani. Nimeongea vya kutosha. Nitaka niongee hilo, maana vijana wengi wanafanya maamuzi ambayo sio stahiki kwa sababu ya changamoto. Tulia, mmekuja hapa ni njia nzuri ya kutafuta njia za kupambana na maisha kupitia kupata ujuzi kwa mfumo na aina nzuri, ili muweze kujenga uwezo wa kushiriki katika soko la dunia, kujiajiri wenyewe, kuajiri wengine, ili hatimaye muweze kujenga taifa letu. Kwa hiyo muwe huru kutoa mawazo yenu. Baada ya masomo yangu ya PhD waliniambia naomba uchukue kazi hapa. Mimi nilikimbia, mimi sitaki. Niache nikulie humu humu, nimezeekea humu humu, nifie humu kajika. Hebu niweke basi kale kawimbo. Nimefikia mwisho na naomba sasa, natangaza rasmi kwamba sasa mdahalo wetu umefunguliwa rasmi, tayari kwa majadiliano ya baraka kwa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante kwa kusikiliza.
I would like to acknowledge the presence of our youth representative. Habari za asubuhi to you especially. Your voices and experience are central in today's discussions. When we speak about skills for the future, we are in fact talking about your future and the future of your beloved country. Tanzania is a young nation in every sense of the word. More than 60% of the population is under the age of 25. This demographic reality is a powerful asset, but only if we ensure that every adolescent and every youth is equipped with the knowledge, the competencies, and the opportunities they need to thrive. The government's vision of 2050 sets out a bold and inspiring pathway for Tanzania to become an inclusive, knowledge-based economy that can compete and prosper in a rapidly changing global landscape. To realize this vision, investing in young people is not an option, it's an imperative. We know that traditional academic learning alone will not be enough.
Adolescents and youth need practical, transferable and digital skills to navigate the demands of tomorrow's labor market and the uncertainties of tomorrow. They also need life skills, interpersonal skills, critical thinking, problem solving, teamwork, communication, which prepare them not only for the jobs, but also for responsible citizenship. UNICEF is proud to support the Ministry of Education, Science and Technology and its partners in this journey. Through initiatives such as IPOSA, we are seeing how skills development, when linked to the community and market realities, can open doors of opportunities for young people. IPOSA is already demonstrating how innovation, entrepreneurship and partnerships with the private sector can empower youth to be active contributors to the economy and to the society. But there is still much more to do. Today, as we engage in this dialogue, I would like to highlight three priorities. The first one is the alignment of skills with the national strategies. Skill programs must directly be linked to the Vision 250, ensuring that what young people learn today prepare them for the Tanzania of tomorrow. The second one is partnership for skill. The challenges are too big for any one actor to solve alone. We need stronger collaboration between the government, the private sector, civil society, and development partners to build a skill ecosystem that is comprehensive and sustainable. And then the last one is the youth, the participation of the youth. Young people must not only benefit from the skills initiatives, they must actually shape them. Their perspective, their creativity, energy are what will make these solutions relevant and impactful. Respectable Commissioner, distinguished guests, colleagues and youth, let us use today's dialogue not only to share ideas, but actually to shape concrete actions that will enable Tanzania's adolescents and youth to thrive, to lead, and to transform their communities and their nation. Asante sana.
Binafsi naichukulia Tanzania kama ile nchi ya maziwa na asali. Kwa nini nasema hivyo? Tukirejelea kwenye historia ya ukoloni, kwenye ule mkutano wa kuigawa Afrika, sisi tulibahatika kuangukia chini ya mikono ya mwenyekiti wa mkutano ule 1884 1885 ambapo mkutano ule ulifanyika. Sasa kwa nini tuliangukia kwenye mikono ya mwenyekiti? Ina maana sisi ni wa thamani. Nalisema hivyo mbele ya vijana watambue kwamba wamebahatika kuzaliwa kwenye nchi nzuri. Kwa hiyo wasijione wanyonge. Kwenye dira ya 2050, kwenye malengo yale sita, lengo la pili kama sitasahau limewalenga vijana, akina mama na watu wenye changamoto mbalimbali za ulemavu. Kundi hilo katika dira ile ya 2050 inalenga kuwainua kiuchumi, kuhakikisha kwamba vijana wanakwenda vizuri, kwa sababu hao ndio wa kutupeleka sisi miaka hiyo ya 2050. Kwa hiyo vijana mtambue kwamba mko kwenye nchi nzuri, mnatakiwa msome kwa bidii ikiwa ndani ya mfumo rasmi au nje ya mfumo rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, Nimalizie kwa kuendelea kumshukuru Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo, na uongozi mzima wa wizara kuridhia kufanyika kwa mkutano mdahalo huu. Ni jambo zuri kwa sababu linaonyesha jinsi gani sisi watu wazima tunavyo wajali vijana wetu. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Twende. Aha. Wewe. Liangwene wewe. Twende sasa. Hey. Aga. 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 Aha. Hey. Madam Simone.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.